Kule Ndumi alikwenda kwa biashara ya duka kule Ndumi, ndio akapata, akamwona mama yetu akamtaka akaoa, ndio tukajazaliwa sisi. Ndio sisi tulikuwa watu wane, lakini walikufa wote wane, mimi ndo niliopita nikapita mimi. Sasa ndio ilipokuwa mimba hii asikae hapa, huyu akazaa Mwahako, ndio tukazaliwa Mwahako. Na miaka kuzaliwa nayo mimi hivi sasa nafika miaka 70 tokea wakati huo mpaka sasa. Na huu jina maarufu nalojulikana ni la Mdigo, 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 maana nilianza toka huko Mwahako niliposhazaliwa, huu ni Mdigo wehu, ni Mdigo wehu, likashelia ikawa ni Mdigo, lakini jina langu ni Kibwana Hemedi, lakini huko ndipo ni Wadigo huko Mwahako. Huu ndio Mdigo wehu, Mdigo wehu, Mdigo wehu, likeshila la Mdigo mpaka leo. Ile la Kibwana ni watu moja moja ndio wajua kama mimi naitwa Kibwana, lakini huyo Mdigo, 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 basi mpaka leo Mdigo, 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 Mdigo. Na ile jina la Mdigo lina bahati mbaya kweli kweli, lina bahati mbaya hilo. Hapo tu wadogodogo mkacheza namna hii, mwana akatoa vidole ambaye ni Mdigo, mwana akafanya hivyo ambaye ni Mdigo. Sinapata tabu kwelikweli navyoambia Mnyanjani, kila mwana wa kike afanyika nalo, watu waja kwa Mehemedi, mjukuu kamfanya hivi, kamfanya hivi, kamfanya hivi, hivyo jina baya sana hilo Mdigo. Mimi nakataa hata mwanangu kumwita Abuto Mdigo au mjukuu, naambia msimpitie jina hilo mbaya. Sasa mzee wangu aliposikia hapo ndo alipo mwambieni aje huku, na nilipokuja bibi yangu akamchukua, ikawa nakaa mimi Mnyanjani. Nilipokwenda nikuta pa majipunda na kudondoa nazi, dondoa nazi kuanza saa are mpaka Mwambani nazi. Tukafika Mwambani twakutiwa saa are nazi zabo, akaambia zibwageni, mtaleta watu wajezichukua na punda. Tunaenda kuchukua na punda za makumbi, twende tukaje nazo hapo. Sasa jambo likaanza, tukachukua nazi na makumbi mpaka wamaliza, kazifuliwi zarundikwa tu vile vile mpaka siku za kuja vunjwa mbata, ndio watu wahesabu zafuliwa sasa. Alafu watu wavunje hizo mbata. Mbata zakaa siku 3 sijui 4, halafu yaja gari indauzwa kwa Maurani, ndio siku hiyo mtapata hela, mtaokotewa kama ni kila mmoja shilingi 6 basi yamtosha, maana mkazi ya babu yenu na nyinyi wadogo mwala hapo, kila neno ni hapo, nguo watafutia yeye. Sasa patake awapa tu, hakuna lazima upewe hivi wala hivi, wala kuna la kumwambia kama mbona ni hivi, we utatafuta kwa kutia roho.
Mnyanjani ilitokana na nini?
Minyanja, kuna miti inaitwa minyanja, ilikuwa mingi mle mjini, hiyo minyanja mikubwa na ina matunda ya vya ya kutoa nyanja, zina harufu nzuri kwa kweli hizo nyanja. Sasa ilipokuwa kwa minyanja ndio huyo Mkumbaiwe akaitoa watu ikawe katakata.
Mkumba hiyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Mkumbaiwe ndo alioanzisha hiyo Mnyanjani,
Yeye alikuwa anatokea wapi?
yeye atokea huko huko Shimbaili.
Shimba hiyo. Yeye alikuwa ni kabila gani?
Isegeju lilikuwa Jisegeju
Kwa hiyo kabila halisia kabisa la Mnyanjani ni kabila gani?
kabla la Mnyanjani hasa ni hao Majisegeju wenyewe wahisi Wasegeju.
Kwa hiyo kabla ya Mnyanjani kulikuwa kuna jina lake linaitwa hiyo sehemu. Kabla ya kuitwa Mnyanjani kulikuwa kuna jina lake ambalo linaitwa hiyo sehemu.
Huko Mnyanjani
Kulikuwa kunaitwa jina gani kipindi hicho?
Wadigo huko bara wakutia ngezi, wao watu huko juu juu pande pande mope amba pirikiri atikongezi, yaani huko Mnyanjani wao wakutia ngezi,
Panavyoitwa
walikuwa wakaita ngezi.
Ngezi.
Na Mnyanjani pale kuna makabila mangapi sasa hivi?
Hivi sasa nakwambia yafika matano, kwa sababu watu wamechanganyikana tena, kuna Wabondei, kuna Wasambaa, kuna Zigua, kuna Wachaga, chungu zima sasa kabila la
Sawa. Hivi unaweza kuniambia tamaduni za pale Mnyanjani ni zipi? Tamaduni zao?
Tamaduni zao ni siku za mfungo mosi lenda moza Msoma wanza Mnyanjani, mfungo tatu ndaanza Ndumi. Hizo ilikuwa ndo tamaduni zao kubwa Msoma. Kuna ngoma chezwa kipani ya kutoa kiputo wanawake, msanja wa wanamaji yapigwa siku ya sherehe za harusi, au wenyewe siku watakapiga watapiga, lakini mpaka kipani. Wana sherehe kama hivi watapiga. Hapa tamaduni kubwa tuliyoiona ya hao wanawake kucheza msoma, kwa sababu ni ushindi ndume na Mnyanjani. Ndume na Mnyanjani wampigana, na hawa wanawake wakicheza msoma wafuata yale yale ya zamani, ndume na Mnyanjani. Lakini msoma palipopote ukachezwa, kama kaona watu wa Mnyanjani kaufanya.
Iyo kazi ya Bwana Sururu vunja mawe.
Yo
Kazi ya Bwana Sururu vunja mawe. Wanirondawe mwana jumbe. Isekeseke Sururu kavunja mawe. Inzanga sukuta sukutani yako mwana jumbe kavunja mawe. Inzanga sukuta usione haya mwana jumbe kuvunja mawe.
Vunja mawe.
Kazi ya Bwana Sururu vunja mawe.
Yo kazi ya Bwana Sururu na vunja mawe.
Wanirondawe mwana jumbe.
Segesege sururu na vunja mawe. Inzanga sukuta sukutani yako mwana jumbe kuvunja mawe. Inzanga sukuta usione haya mwana jumbe kuvunja mawe.
Wimbo ulikuwa sisi twashindana kijiji cha Mnyanjani na kijiji cha Ndumi, twanyanyukia tuona wazee wetu washindana huku na huku, na sisi nasi tukajiunga ikawa twashindana nao. Sasa twaimba na wao kule wanaimba.
Sasa hii sururu kwamba huko tumeshinda.
Kwamba Tumeshinda huko.
Umesikia? Sasa ikabidi tukaimbe sururu wavunja mawe.
Sururu mawe
Yo kazi ya bwana, sisi kwamba tuna bwana tumeshika sururu twavunja mawe.
Twavunja mawe.
Kwamba tushawashinda, ndio maana hiyo ya sururu vunja mawe. Yo kazi ya bwana sururu vunja mawe, kwamba kazi yetu ya bwana sisi tuna bwana tumeshawavunja basi.
Tushawashinda wale wenzetu.
Ndio maana ya hii sururu.
Njunjiwa njunja wana wa Simba twaingia, mama makwaya mama, watwae wana wapange sawa sawa. Njunjiwa njunja wana wa Simba twaingia, mama makwaya mama, watwae wana wapange sawa sawa. Kula asidi ya Rabi Mungu wampendana, tuwache makwere kutayataya, twatumia jala idhavu wasema mama, hakuna dudu litakalo mla mwana.
Sisi hatuna shaka twaicheza hii ngoma, hatuna shaka. Wale wakubwa wetu watuambia sasa, chezeni hii ngoma, hakuna mtu atakayewadhuru nyinyi. Kana kwamba ni ulinzi fulani ilikuwa yaashiria kwamba sisi tuko tayari kwa kuwalinda. Sasa nyinyi msiwe na wasiwasi, mcheze tu ngoma hii, hakuna atakayewafanyia fujo wala kuwadhuru. Ndio sababu ya njunji wa njunja, wana wa Simba twaingia. Yaani sisi tuwana wa Simba sisi, hatuna wasiwasi, twaingia sisi.
Waingia kwa mjini,
Twajaicheza ngoma huko.
Fungu alimba usambe kondoe, ni mgeni naja, fungu alimba usambe kondo, Sharifu ni mgeni naja.
Sasa ndo twawaambia fungueni milango, yani tuingie, ili twaingia sasa kwenye ngoma yetu huko kwenu.
ndio twaingia pale, tuko langoni pale
Sasa fungueni milango tuingie kijijini ili tuanzishe ngoma.
ngoma yetu.
Sasa ndo twaambia fungua limba usambe kondo, usijue ni ugomvi.
Ndio fungua dimba, yani dimba
Fungua tu mlango tuingie sisi. Hii ni sherehe, kwa sherehe. Ndio hiyo, fungua limba usambe kondo, ni mgeni naja, fungua limba usambe kondo, Sharifu ni mgeni we naja.
Mambo masharifu sasa, hao masharifu ndio sisi twaje.
Na Sharifu ni sisi, twaingia sasa. Tufungulieni mlango, msije mkajua ni ugomvi.
Twaje.
Mungu alimba usambe kondo, Sharifu ni mgeni naja.
Mungu alimba usambe kondoe, Mungu alimba usambe kondoe, ni mgeni naja, fungu alimba usambe kondo, Sharifu ni mgeni we naja.
Mungu alimba usambe kondo, Mungu alimba usambe kondo, ni mgeni naja. Mungu alimba usambe kondo, Sharifu ni mgeni naja.
Au nyimbo za wapinzani na mziimbi? Au kwa sababu mmeimbwa sana.
Hata kama tutaziimba, lakini sisi hatuwezi tukajua maana zao waliimbia kitu gani
mpaka wakatuimba baba. Labda Baba Mdigo pale
wakaimba hivi.
Nyingine
katusaidia ilikuwa Ndumi, pengine za juu. Sisi kwa Mnyanjani, wewe wa Ndumi.
Lakini ushindi ulikuwa kwa nani?
Kwetu sisi twawashinda kila siku watu wa Ndumi. Kila siku mpaka tupiga mawe. Hapo mpaka tupiga mawe hatuna amani.
Mwenyewe yule pale mtu wa Ndumi.
Sawa.
Wanawapiga kila siku.
Tulipigwa mawe mpaka tuwashinda.
Watuzomea ora wakishashinda.
Lakini nao Ndumi nao wana nyimbo nao kalikali, nasikia kiwangwa kiwangwa mwambavu mao ayeleo kiwangwa mwambavu mao birikasema nyimbo za watu kiwango mwambavu mao ayeleo kiwango mwambavu. Walikuwa kidogo, lakini walikuwa na nguvu, wana nguvu kwelikweli.
Mm.
Hawa wenzao kama za mitatu, hawa wenzao hawa waliocheza hapa watu wa Mnyanjani, wenzao mioza mitatu, Ndumi ni mmoja tu, lakini we wana nguvu kweli kweli.
Hawawezi.
Watu wa pale sijui namna gani walikuwa na nguvu sana, maana huo moza mtokea wakati wa bibi zetu waliotuzalia baba zetu wacheza ni msoma siku nyingi sana, Mnyanjani na Ndumi msoma siku nyingi sana tokea bibi zetu hawajakazaa wacheza msoma Ndumi na Mnyanjani.
Ndio.
Ndo msomo unapofanya, ndo tamaduni zao.
Je, unaweza ukaniambia kuro ni nini?
Kuro kuro ni jigoma kubwa hapa tena ilikuwako, lakini waliita zile siku za Maulidi, ningekuonyesha ilo kuro. Kuro lafika hapa kuanzia hapa chini lina miguu lafika hapa juu, ilo kuro lapigwa na vikole vya mnazi, jidude hilo wasikia ki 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 aba kuro yalia, kuro yalia. Siku za Maulidi au sherehe ya harusi ndio italia hiyo kuro.
Ah, sawa. Sasa hiyo kuro inapigwa kwa wakati gani labda, au matumizi yake ni yapi?
Harusi wasikia, harusi, msiba pia, kama kankufa mtu ni mtu mzima, yachukuliwa yapigwa. Kukaa na harusi hapo zamani ilikuwa zikatumika kwa mwezi kutoka kama hivi wa sikukuu, basi ikalia yaanza mwambani huko kulia hapa, jamani, mwezi unaonekana, kuro hiyo umesikia, na Ndumi wajibu, Mnyanjani wajibu hivyo. Zilikuwa za maana makubwa hapo zamani hizo kuro, lakini sasa zina maana yoyote za harusi, mtu kankufa basi, na wengine mpaka hapigwi kuro. Hapo zamani ilikuwa hapigwi hizo kuro.
Mhm. Kwa hiyo hiyo kuro ilikuwa kuna mtu maalum ndo anapiga au ni mtu yoyote?
Yoyote tu utawewe pia weza pita pale ukaiona kapana hino ukaipiga ukapiga.
Sababu ya kujengwa kuta Mnyanjani na Ndumi ni kwa sababu gani zilijengwa zile kuta?
Si Mnyanjani na Ndumi tu, natujiza vya kukomoa vya kuko moto tulikuwa na kuta hii miji ya mwambao yalikuwa na kuta, watu ogopa Masai wakaja chukua ng'ombe, wauaga watu wakachukua ng'ombe, ndio ilipokuwa sasa wale watu wajenge hizo kuta, kwa sababu ilikuwa zina uadui mkubwa na Masai. Akaja achukua ng'ombe na akakukuta kuuaga, hivyo ndio ilipokuwa zijengwe hizi kuta. Mimi sisoma shule, sikusoma shule baba, mimi soma Qur'ani, lakini shule sikusoma.
Kwa nini mfano?
Sikupata kunipeleka, sipata mtu akunipeleka, maana alikuwa atolewa watu wake Ni huyo bibi na shangazi Sofia Dai, ndugu na Dai, baba mmoja mama mmoja, ndo aliokuwa atulea. Sasa Sofia Dai ndo aliokuwa akanichukua akaenda nionyesha hao ngamia, akanichukua twende twende, akanichukua akaona ngamia hao, anionyesha, au ngamia wao wa ushindi, anionyesha. Walikuwa wanunua wale ngamia, wakenda Mombasa akanunua ngamia, wakaja nao huku wacheza nao ngoma, na ngoma yenyewe ni kama nilivyokuambia, inaitwa goma, yachezwa na fimbo. Sasa likaanza hapo Makoko mpaka kituo cha Haisi, ndo Lecha. Walikuwa wanafujo kwelikweli, watu na kupigana kwa huo ushindi huo Wazulamoyo na Machotumbo, ushindi mkubwa huo. Wajiita Segeju, hakuna Msambaa, hakuna Mzigua, hakuna kabila nyingine yoyote, ni wao watupu, na iliokuwa kabila nyingine basi ni hao waliokuwa wakanunuliwa. Maana kulikuwa na watu wenda huko bara wakanunua watu wakaja nao huko.
Sasa hao watu walionunua watu wengine huko bara ni walikuwa ni kundi lipi? Ni Zulamoyo au Machotumbo?
Ni hao Machotumbo, Zulamoyo, wote alikuwa akenda kwa kanunua, wote alikuwa wenda nunua.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Zulamoyo kiongozi wao alikuwa ni nani?
Na kitabu la mimi
Je, huyu akida alikuwa vipi? Sifa yake ni ipi?
ya akida safari ya ngoma na kuchangiza wenziwe, kuwachangisha. Jamani, kazanani tukatuje na ngamia 80 80, basi watu watachanga. Anena sampajirizi hapa, kila nimfuate chango kauli nyuma anipa huyo akida anena na mjihirizi huo, kila nimfuate chango atatoa, alafu yeye ndiye endaye huko, kama Kisumu kama Nikupe, akaenda nunua hao ngamia akaja nao. Mazulamoyo nao kuna huyo Makata Kiseu niliokwambia jana, ndo mkubwa wao, na anenalo ni hilo hilo, aliuvunja tu wa ushindi huyo Makata Kiseu. Akana vipi mpaka lini jamani, itakuwa si katuchumi kazi yetu twa ule ushinde tu, wana wetu watakuja risini. Haya naeshe kila mwenye laza akapewe laza, ushinde wafa kwa huyo mzee Makata Kiseu. Yaani jina maarufu ilikuwa tumuita Kicheche, maana alikuwa kanunua kuku aitwa Kicheche, lakini jina ile ni Makata ya Kiseu, ndio aliovunja ushinde wa Machotumbo, ndio aliovunja. Huku kuna Kibabu Ramini na Msenai Waziri Bakari, ndio waliokuwa wakubwa kubwa.
Vilipoundwa hivyo vyama vya Machotumbo na Zulamoyo, walioanza kuleta ngamia ni wa Machotumbo, wakaleta ngamia watano, ngamia watano, wakakaa. Zulamoyo nao wakaleta ngamia 10, wakakaa. Machotumbo wakaleta ngamia 30. Ndipo hapo walipokwenda huko Arua,
Arua kuko mashariki
wakenda wakachukua ngamia 60, wakaambiwa ngamia kawataingia. Ngamia ilipokuwa kawataingia, ambia ngamia wataingia, lakini siku ya ngamia kuingia ndio siku ya Suwaka atakufa.
Na ni kweli ngamia laingia mzee Suwaka akataka akakataa.
Mzee Mswaka nani
Basi uliendelea ushinde ule mpaka ikaambiwa kapana mawe, ushinde uvunje. Watu wakenda kwa waganga Gawani. Kulikuwa na mzee mmoja mtiwa mzee Kisengeni, wakenda Gawani huko, ushinde ukavunjwa, ushinde wa macho tumbo na zula moyo ukavunjwa.
mambo haya mpaka lini?
Mambo haya mpaka lini ya uhasama? Uhasama kula leo watu katuchumu, kazi yetu ni kuchumia ushinde tu.
Katuchumu sisi, kazi yetu ni ushinde, ushinde tu, wana wetu watakuja patani.
Wana wetu watakuja patani, wavunjwe basi ushinde.
Ushinde ndio ulipovunja, na aliovunja ni mzee Makata Kiseo
Ni Makata Kiseu aliondoka akenda Gawani akauvunja ushinde
Wazula Moyo na Macho.
wazula moyo.
Walikuwa wakaimba na nyimbo, wakaimba na nyimbo, wale wakaimba hawa wakasikia wajibu, na wale wakaimba hawa wakasikia wajibu. Nyimbo si mashairi.
Aha. Na hizo nyimbo alikuwa hususani nani anatunga kwenye kwa Zula Moyo?
Huku kwa Zula Moyo ni Mwadi Mkumba. Muhamadi Mkumba ndo aliokuwa hodari kwa kutunga nyimbo, Mwadi Mkumba. Na huko nako kuna huyu Mwanamina ya Mwana Halima ya Kombo, mwanamke na alikuwa hodari naye kwa kutunga.
Machitumbo?
Wimbo wa kwanza Takani twale pia awali ni simba mwamjua la kichaka ingia ahadi ni leo imeshatimia, pete imerudi kwao kwa tayari kwa kula kidole ingia. Wimbo wa macho wa zula moyo na macho tumbo nao ni katoro nipigia lumbwa nicheze na wana waniliwaze ukiwa bomu hawe mbili mwana amja utama mwanzo walumbia mja utama fungua mikoba safiri wangu salama.
Maana nyingine ni za kutukana, maana kulikuwa na bwana mmoja Ezeka Paado, Ezeka Paa, huyo mzee Mnyintwana kankaa naye nyumbani pake. Sasa ikawa aimba hizo nyimbo za zamani. Sasa ambaye Mnyintwana, nyimbo hizo za maana gani baba? Ambia acha, si tunatupa pesa zetu kwa hizi nyimbo. Leo mimi naimba, naambia niache, siachi. Atafuta ugomvi. Waziri Bakari
Maana zula moyo hawa wakamtia, sisi tunaunda chama setu ni macho tumbo, hawa wakajibukia sisi ni zula moyo. Sasa hawa zula moyo hawa tutawakera na tutawakera moyoni. Macho tumbo nao waambia sisi macho yetu ni tumbo, tukuwaona katuwezi nena, katuwezi wanena, tutawaona tu macho tumbo, tuwaona tu,
katoa katoa tu,
hatuwakera,
tutawaona tu tamchoke
tutawaona mpaka mchokee.
Na hawa Zula Moyo kwa hapa Mnyanjani walikuwa wanakaa upande gani?
Kiunga, maana Mnyanjani na Ina pande mbili, kuna Kiumba na Mwenye na huko Kivumire. Kivumire ni upande huu wa huko, Manunduni ni huku mwanzo ukataka ingia, Kiumba ni huko mwisho huko wakina Kitauro kule ndio mwisho kule, ndio watu wa Kiumba kule, Kiumba na Manunduni.
Kwa hiyo Zulamoyo alikuwa anakaa Kiumba na Machitumbo naye.
Akamba Ndumi Machotumbo akamba Ndumi.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua katika vita zozote huwaga kuna faida na hasara zake.
Ndio.
Sasa faida za hizo hayo mabishano ilikuwa ni zipi?
Faida zao waimbo ukachambuliwa wewe mpaka ukajulikana utokako, ulikotoka, umtumwa, ukachambuliwa mpaka ukajulikana, kumbe huyu ni mtumwa fulani. Hivyo ndio alivyokuwa, ndio faida zao. Na wao wakasikia hivyo na wachangua mpaka akampata huyo aliotuma, ni mtumwa naye au ni mtu tu kama kawaida. Hivyo ndio faida zao. Vita hivyo yasababishwa ni bandari. Hiyo bandari nikwambiayo, wasikia?
Ndio.
Hiyo bandari ninakwambia, palikuwa pana bandari hapo Mnyanjani ya kupakia mizigo nini, lakini hili ni jijenge sasa, kwa ubao wa genge na unaingia katika jahazi. Sasa moja mwabandika mizigo yenu mwatia humo jahazini, alafu ubao uondolewa jahazi hiyo kwenda zake. Sasa alikuwa akadai huyo Mwakomba adai ushuru wa pale bandarini, akaamba huyu hatuwezi kumpa ushuru, ni mgeni hapa, ni mgeni hapa. Sasa wakakaa kibwena hao watu wa Ndugu, sisi twende kule tulikotoka, twendeni Pemba tukachukue mganga, tuje tupigane nao hawa, hajatufungia mji wetu, tupigane nao hawa. Basi wakaenda Pemba wakachukua mganga, akabwagwa huku kwa Mwazaoro, alafu akatia juu. Ndo alipokwenda mchukua huyu mwana wa kike, akaamba atakiwa mwana wa kike, mwana mwali bado bikira, achukuliwe apelekwe abandikwe chano, akatoswe kwa kisimani. Basi akachukuliwa na chanoke akaenda toswe humo kisimani kibu. Haya, watu wakenda vyao. Basi mpaka leo ukanenenda ndume ndapigana, wewe wapigwa kufuda, utapigwa kwa sababu mji wao ule unanuia vita, walikishanuia vita ya bandari
Watu walikuwa wakagombea bandari, mto vikisa kinyiwe.
ndo visanyiwe
Watu walikuwa wakagombea bandari
Hela za bandari Mwakomba zitaka watu wa Mnyanjani hawataki.
heli.
Sasa wakana tuyeni kule kule tuje tupigane nao wale watu wa Ndumi, wale watu waende Pemba wakachukue mganga waje naye na juzi kama jana siku akachukuliwa mganga Pemba akaja tengeza ikambata ikana mwana wa kike aliokuwa hajaolewa balehe mzima, akabanduka kyano akaenda sukumizwa hapo kisimani na kyano.
Walikuwa kiongozi wao ni nani hasa?
Huyo Mwenye Makame Dudu
Yeye alikuwa ni kabila gani?
yeye ana asili ya huku Mnyanjani, haukuna Makame. Huyo Mwenye Makame wana asili hapo pa Mnyanjani, sisi wadogodogo twabutwa Mweri. Sasa hapo Mnyanjani Mweri ilikuwa kawi, sisi wadogodogo wamwona mzee ana majishukaye kajifunga, maana zamani shuka moja wavaa, shuka moja ukajiambika ukenda. Basi wamwona apita ya Ndumi enda zake huko Kiribani, alikuwa akikaa huko Kiribani. Sasa Mwenye Makame asilia hasa ni hapo Mnyanjani.
Sasa vita hii ya Ndumi na Mnyanjani, je, sasa ili baada ya kufanya hivyo kunuia vita watu wa Ndumi, je, walifanikiwa kupigana kabisa?
Walipigana na watu wakapigwa wakafa, maana hao waliokuwa wavunjao malango waliuliwa wote, na hao wengine wakavunjwa miguu.
Ni wakina nani ambao walikuwa wamekufa zaidi na kukatwakatwa miguu?
Huyo mzee Jangwa alivunjwa uguu. Kuna mmoja alikuwa Bwana Faki alipigwa risasi ya bega hapa, lakini huko kwa mzee Jangwa hikupita mtu, lakini kule kwa Bwana Faki huyo Abdalla Mwaketa nduguye Bwana Faki mjamaa zake, basi alipeleka mbuzi achinjwe apikwe, akatoa mafuta umfuta ukachakulibwa umfuta ukachakulibwa apate mafuta avalile ubwabwa asijara asifanye nyama mbovu. Lakini kwa mzee Jangwa kupita ndo Wasegeju alipoimba Mwalumu Zinga Igaisa sokela mwenye kesho vitani utakwenda mwenyewe, wapatao wana nyumbani tu, sisi katupati kitu, utakwenda mwenyewe vitani. Akaviboyo mtu mmoja kutwa Egu Egu enenda kawachukua wale walipokuja wakawatia gerezani. Sasa wankomo mwenye gereza waimba vile vile ile nyimbo yao, akaona nudhia akawapa sijui nini, kila mmoja vitanda vya mtama navyo pia sijui mbili, haya vinuni, kesho mtakwenda wenyewe vitani hivyo. Sasa ilo gereza kaliko huko Mnyanjani kakuna chochote, lakini lilikuwa kwa gereza
Walikuwa sehemu gani? Ilikuwa sehemu gani?
hapo Mnyanjani huko Kiumba.
Ni eneo gani kwa pale Kiunga? Tunaweza tukaona hata masalia hiyo basi.
Hakuna chochote, hakuna chochote. Kona kumbe mwisho na ukuta pia kauko babu, na kulikuwa kuna ukuta,
Na huo ukuta ulikuwa ni wa nini?
si hivyo vita walikuwa wakapigana kwa wajenga, wakapigana kwa wajenga, wakapumzika tu wajenga, lakini Wamnyanjani tuukwisha uliomalizika ni wa Ndumi. Ndumi ulimalizika.
Kwa hiyo Wandumi mpaka sasa upo,
Wandumi hivi sasa unaovunja vunja
lakini yapo masalia.
masalio tuweza kuta.
Aha. Sawa. Sasa.
Sasa katika hiyo vita walikuwa wanatumia nini? Wanatumia silaha gani?
Wapigana na mabuburi, yaani mabunduki ya kuzibua ya kushindia, ndio waliokuwa wakapigania, yana nguvu.
Sawa. Sasa hapo ulisema kwamba Mzolamo na Machotumbo ni kabila moja, Wasegeju.
Wote Wasegeju.
Je, hao Wasegeju hao ni wa sehemu moja au walikuwa ni sehemu tofauti?
Au Wasegeju hao,
Ndio.
au Wasegeju hao mkabila moja wa hapo hapo Mnyanjani, maana kuna huyu mshangazi na yule naye mshangazie, katika hao hao kundi mbili hizo kuna wengine walishangazi zao huko Filamoyo, kwa wengine wana mami zao huko Machotumbo. Hivyo ni wale kwa wale, ndio ilikuwa pita fitina hiyo.
Sawa. Hivi pingo ni nini?
Shingo mjibe tu lolote lile, utatengezwa vituzo, kisha likachukuliwa jiwe likaikwa hivi pale palipozikwa vile vitu, ndo fingo. Lakini kule Mnyanjani ilikuwa ni ya miti, lakini miti yenyewe ni mikunazi. Unajua mikunazi?
Hapana.
Kuna miti iko mikunazi, ilikuwa moja la lango hili hapa la Kiumba na moja lango hili la njia ya Makoko au Mafingo, na moja ile huko sehemu za Kimoni, lakini wenyewe wasema ni mikunazi ile ndio waliokuwa wakikata wakatengeza hayo mafingo.
Nakupetwe nakupetwe baada ya kuchimba kaenda kukushimia hapo yalichukuliwa mwanamari,
Ala.
lichukuliwa mwanamari akafungwa urenda hapa, kufungwa urenda kusikia hapo, akabandikwa ubani upato kichwani wa shaba, akatiwa pale shingoni, akafukiwa, akabandikwa.
Ndumi
Ikaambiwa asichukuliwe mtumwa, achukuliwe mwana apite mbele, akachukuliwa mwana ya nia miguuni, akapelekwa.
Na hiyo mikunazi ya kunazi yaliwa yaitwa mikunazi, ndo fingo
na kazi yake haswa ni nini?
au mafingo.
Ndio.
Kuna mzee mmoja alituambia mafingo yana faida hapa, hili la huku ukanaenda yako Tanga, ukapita pale wanena nenda zangu Tanga, ndaomba huyo, nda Tanga ndaomba, basi weza kwenda pata. Kila fingo lilikuwa lina mambo, na ile la huku nako ukenda pwani waomba, hivyo ndio faida za
Yale magofu tunayoyaona pale Mnyanjani na ile misikiti, wamiliki wao ni wakina nani?
hao wamiliki misikiti
Na magofu ya kule.
wale ilikuwa ni mtu na nduguye wale, yule akajenga huwa huku na yule akajenga ule kule.
Aha. Ni wakina nani majina yao?
Kila mwenye matano Anzuani akutoa Anzuani ule kule wana kijana mmoja akaja ya hapa mbabuye huyo aliojenga msikiti ule mbabuye akutoa Mwadafata ndo alokwenda alivunja lila kule, alivunja ile maboriti nini nini, Vitu vyote akauza, alikuwa mmoja sana, ndio ukaliona Salanka kama jigofu. Na kule nako alikuwa tukasema kwa Hanasa, ndio msikiti wa Hanasa. Sasa kulikuwa na mzee mmoja Abutoa Suwaka, babu ya Hoki na Kitabu, Abutoa Suwaka alikwenda agua huko bara, akaja na pesaze, akaabuta watu wa Mnyanjani, njooni na mashauri haya. Akaambia mimi hapa Mgome na hapa mtaka paunganishe, yaani hapa unganishe. Watu wa Mnyanjani akaambia twasikia, haya nenda tutakujibu. Watu wakenda zao, hata majibu yake ambia katutaki sisi pache vile vile, yaani pale Mgome na pale Mnyanjani, apatutie apaunganishe. Wenzie watu wa Mnyanjani wakakataa, wakana apache hivyo
Huyo Mzee Swaka alikuwa ni nani?
tu. Lilikuwa bunge hilo kwelikweli, likakutaka jua kalicho saa ile ile safari ikawa ilikuwa bunge kwelikweli, la jibakoraa akakutia shingo umongo utakwenda uwezo wako. Ilikuwa chawi kwelikweli, babu wala kina Kitabu mwanamke kaka wa Ulaya lamvuta seve akaja hapo, kweli ilikuwa vibaya hilo. Isikie hivyo, amvute seve akaja hapa
Yeswa.
uwezo wako na mitogoe maguzie mpaka apate mwele mwele ule kile ufundie amtoje ule mpaka akamshika akagulia mwele uwezo wako. Msikie hivyo, bunge kali sana ile umu kamwe mtie mkono yeye ni Yesu wako hata kidogo. Hayo mabiza ya watu huko bungeni yote kaanzisha yeye, akatuma naye kanchukuleni vilevile la kichwa mulete, likaja ndihali kangeni la kaangwa, likishakaangwa atapata unga huo, atapata unga ataagulia. Ilikuwa chari babu hiyo
Na huyo Mzee Swaka alikuwa anatokea wapi?
Yesu aka asilia tokea hapo hapo Mnyanjani ndo asilia
Ndio. Kabila gani?
Segeju, lakini watu wote watokea hivi, watu wote watokea hivi huku nkupoteana tukutafuta maisha, lakini watu wote watokea huku Shimba ile huko Mombasa.
Katika kizazi chake hakuna mtu aliyorithi uchawi wake.
Katika kizazi hiki
Kizazi chake hakuna mtu aliyorithi.
wakuku walorisi
Ni kama
akuku kama mwanawe gani pale Wajukuu zigani? Maana wajukuu hao wanawe petu sasa kawako tena, nshakufa wote, ni hao wajukuu, ni hao wajukuu. Wakuko waliorisirisi, lakini kawapati uchawi, kawampati au warisiwo hawapati uchawi.